Mtazamaji, tuko hapa okay? Tunaenda Tunaenda. Ladies and gentlemen, boys and girls, kapa moja hii hapa, mchezo wa NBC Premier League umemalizika na Dar es Salaam Young Africa wamepata alama tatu, japokuwa goli limekuwa ni moja, na mashabiki wengi wa Yanga hawajafurahi kwa sababu striker wao Fiston Kalala hajatetema hii leo. Niko na shabiki wa Yanga ambaye sidhani kama ni mgeni machoni mwako. Kila goli linapotokea lazima muona ashangilie na kulia pia analiaga. Inakuwaje kamkubwa?
Kama kawaida ndugu yangu, kama
Guda. Bwana, amepata alama tatu lakini kagoli kamoja.
kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeisha salama. Hizo alama tatu ambazo umezitaja hapo sisi kwetu ni muhimu sana kuliko hata ya magoli ambayo unasema. Kwa hiyo sisi tulijua tunakuja kucheza na KMC, timu ambayo huwaga inatusumbuaga sana. Hii sio mara ya kwanza kupata goli moja dhidi ya KMC, lakini mimi naamini kwamba kama sisi tungeamua kuchukua hata magoli matano sita tungepata, lakini kwa kuwa mwalimu Nabi anaangalia mechi ambayo inakuja na hakutaka kutumia nguvu nyingi sana kuchukua pointi tatu kwa KMC, na ndio maana uliona kikosi cha kwanza ambacho kimeanza hapo, lakini kwa kuwa Yanga ina kikosi kipana, unamwona Clement Mzize akiweka mpira kwenye wavu na kosa kosa kibao ambazo zinakula nguzo. Kwa hiyo nikwambie tu tulikuwa tunahitaji pointi tatu ili tufanane na ndugu zetu na tuweke alama, yani gap la alama tofauti ya pointi 8. Kwa sisi tunachoshukuru hapa kwamba mtani tumemzidi kwa pointi 8.
Jana bana, baada ya kupata goli moja la kuchomoa dhidi ya Azam, kocha wa Simba alionekana akifurahia kweli kweli. Hivi we tukio leo uliliona?
Nimeliona na niwaambie tu mashabiki wa Simba tunafurahi sana kwa kutuletea mzee Majuto ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua amekuja pacha yake. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba sisi tunafurahi sana Simba kutuletea mzee Majuto pacha yake. Alifariki, Mwenyezi Mungu alimchukua mbele za yake, lakini sasa hivi wametuletea mzee Majuto huyu. Sisi wananchi tunafanya kama medi, tunapokaa kwenye kibanda umiza tukimwona yule anaposhangilia mzuka mzuka wake, tulikuwa tunaamini sana vituko kama hivi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo tunashukuru Simba kwa kutuletea vituko na tunaamini tutaendelea kuenjoy mpaka mwisho wa ligi.
Unamzungumzia Robertson huyo.
Ni kocha wa Simba, ni mzee Majuto pacha na mzee Majuto marehemu ambaye amefariki, Mwenyezi Mungu amemchukua, na ndo pacha yake amekuja sasa Robertson, sijui Robertson ambaye wanasema ni Samba kutokea Brazil. Si kwetu tunamfana kama mzee Majuto, wanafanana kila kitu anavyokuwa kwa vituko vyake. Kwa hiyo sisi tunafurahi. Huyu hajaja kufundisha mpira, amekuja kutuchekesha Watanzania tuone kwa kweli kwambie tu sisi tunafurahia vituko vinavyoendelea juu ya Simba. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tunafurahia sana. Hapa mtani sasa hivi sisi tunaendelea kula kuku pale kileleni, tofauti wa pointi 8, na tunataka tumalize ligi tukimzidi pointi 13. Tatu ambazo anazo yeye, tunasubiria muda tu, ni swala la muda tu pointi 3 kwake. Pamoja na tunaombea akapate sare huko zidi ya Namungo, zinakuwa pointi 13. Kwa hiyo nikwambie anaondoka, anaenda kupata maumivu, atarudi maumivu yanaendelea.
Maana anakwenda aenda kufa tena.
Haya maumivu yaani maumivu yanaendelea. Jana nilikuwepo hapa mimi uwanjani. Sasa hata mashabiki waliniona kwenye mechi wakati inaendelea hapo Azam TV. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, maumivu yanaendelea. Na jana hapo walikuwa wanatafutana wachawi hapa. Kuna wengine wanasema sijui John Bocco, wengine Mangungu. Mangungu Mungu ampe maisha marefu, aendelee kukalia kile kiti zaidi ya miaka 10 mbele. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, Mangungu ndio mwenyekiti wa Simba. Sisi tunamsupport, tunamkubali, hatakuja kubadilika.
Yeah. Bana mtazamaji, tumalizie na hii. Wewe shabiki wa Simba ambaye unatutazama sasa hivi, huyu shabiki wa Yanga anasema wao sasa hivi wamefurahi kweli kweli kwa nyinyi Simba kumleta mzee Majuto mpya. Yaani mzee Majuto ndo huyo Robertinho, kocha wenu wa Simba. Umesema mzee Majuto ndo Robertinho, sio?
Yes, ni mzee Majuto mpya. Yaani kwamba sisi tulikuwa tunaamini sana watu wachekeshaji kwenye ligi yetu huku walikuwa hamna. Kwa hiyo Simba kutuletea mzee Majuto, yule Robertinho, sasa sijui mimi vituko vyake. Sisi tuna enjoy sasa hivi. Mimi sasa hivi sikosi mechi ya Simba kwenda kukaa kumwangalia. Sasa ile ndio kila kitu yani.
Bana.
Huyu hajui mpira.
Sawa, usiku wa leo unasafiri kuelekea Mali kumfuata El Bamako. Wakati wewe unasafiri wenzako wanajiandaa kuelekea Vipers Uganda. Unamwona wapi kwanza kwenye kundi lake ndio kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi hata moja. Uwezekano upo kutusua ama lolote linaweza kutokea?
Simba naombea kila la heri Uganda na naombea chochote Uganda kiwakute. Kwa sababu gani nimeombea madua yote mawili? Naombea kila la heri Uganda kutokana na Simba inawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi naombea lolote Uganda litokee, kama kushinda au ni kufungwa. Lakini ile kufungwa naombea sana ufungwe. Kutokana na nini naombea wafungwe? Sisi bwana, mimi nikwambia ukweli, mimi napenda kuongea ukweli. Mimi Simba ataifanya nini katika nchi siwezi kuipenda.
Wewe binafsi una ndugu yote ambaye anashabikia klabu ya Simba?
Mimi mke wangu Simba damu, shehe wangu.
Mke wako Simba.
Mke wangu Simba damu.
Ni mke ambaye anakula kile unachokitafuta wewe, anavaa kile ambacho unakitafuta wewe.
Kila kitu hata sasa hizi hapa naweza kakaa mume wangu niletee kitu fulani. Mke wangu kabisa damu, hata siku nikwambia njoo nyumbani, mimi mke wangu Simba kabisa, Simba.
Umeshawahi kumnunulia jezi ya Simba?
Acha mke wangu, wadogo zangu wanifuata mimi. Sisi katika familia tuko 7. Yanga tuko wawili peke yetu. Ndugu zangu wote Simba, hadi mamangu mzazi mimi Simba.
Umeshawahi kumnunulia jezi ya Simba?
Mke wangu ana jezi ya Simba.
Kwa maana kwamba una mapenzi kidogo na Simba.
Mapenzi ya Simba sina, na mapenzi na mke wangu. Ile furaha yangu nyumbani siwezi nikaiuze. Umeshanielewa? Mimi mbona anafua jezi zangu za Yanga? Mbona ambaye niandalie nguo yangu fulani ya Yanga nahitaji kuivaa leo. Niandalie sakafu yangu Yanga naichukua. Naivaa. Ile ni mapenzi yake na timu yake. Ila mimi Simba kama Simba yenyewe siipendi.
Ulishawahi kumshawishi kuja kwako huko akakataa labda?
Najaribu kumshawishi. Na sitaki kurupuka. Ile mdogo mdogo ni mke wangu, kama nilimshawishi mpaka nikaja kumuoa, najua kumshawishi mpaka siku atarudi, atakuja Yanga.
Ikitokea bahati mbaya akakushawishi wewe ukaangukia kule, itakuwaje?
Haiwezekani.
Wanawake wana nguvu, mapenzi yana nguvu.
Haiwezekani. Niko tayari nitamwambia mke wangu niandikie talaka mimi niache, lakini sio mimi kwenda Simba.
Nafasi ya Simba unaionaje kwenye kundi lake?
Simba kashatoka, shughuli yake imekwisha.
Mechi bado zipo lakini.
Shughuli ya Simba imekwisha. Atamfunga nani? Katika kundi la Simba, Simba ndo kibonde. Kila mmoja sasa hivi anamwangalia Simba.
Simba hana kitu, Vipers ana pointi moja.
Vipers mpaka kesho kutwa Jumapili, mpaka kesho kutwa Jumamosi. Vipers ana pointi 4, Simba ana kitu.
Yaani umeshachungulia matokeo umeona kwamba huko anapokwenda Simba hawezi kupata chochote yani.
Sasa niambie katika kundi la Simba, hata mwenyewe kaangalia haraka haraka Simba atamfunga nani? Katika kundi la Simba tukaangalia haraka haraka Simba jinsi anavyo perform na sio na wenzio wanavyo perform. Simba atamfunga nani?
Raja kamshindwa.
Yule nani yule nani yule amemshindwa na vile vile. Sasa atamfunga nani Simba? Simba habari yake imeshakwisha, jipange tu mwakani, biashara nyingine iendelee. Sasa hivi watu wache sisi wenyewe na kwa muda. Unajua vitu vinaenda kwa muda ujue. Vina muda tu, muda wake ukifika Mungu akujalia utaenda. Hivi vitu vina muda. Sasa hivi si muda wetu na sisi tuache kidogo, tuje nafasi kidogo. Na hata kimwili mwili kidogo kinakuja kuja. Unaona vipi?
Unanini pana Yanga?
Ah, ashe wangu nyundo. Wewe mwenyewe uoni bwana. Unaona hii?
Yanga hiyo.
Ah, mimi sijakuwa hivyo. Sio unaona kipindi kile Yanga kinaye peni kwa mashavu kama vile napuliza moto.
Sawa, neno la mwisho waambie wale ambao wanaamini kwamba huko unapokwenda Mali hakuna chochote ambacho unakwenda kupata.
Tusikubali maneno ya kuambiwa. Umeshanielewa? Sisi wana Yanga tuwe na imani siku tunapata matokeo. Tuwe na imani tunafanyaje? Tunaenda kupata matokeo. Kule Mali tuna mgongo ule Mali, tunakuja hapa. Yaani kwa sisi tumekosa pointi moja.
Kuna suluhu.
Tuna suluhu. Mali sisi hatufunge shehe wangu. Tutakutana Jumapili ijayo hapa, Jumapili ya tarehe 20 ngapi? Ya tarehe 10 na ngapi? Ya tarehe ngapi? Tutakutana hapa, nitakwambia nyundo umeona. Baba, sisi tumejipanga kivingine, sio Yanga ile ambayo unajua wewe.
Mimi siku ile ile ambayo Yanga inacheza na kutafuta.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, karibu nyumbani Chamazi uje kumuona na shemeji yako.
Shukrani sana.
Anauziwa kabisa wa Simba, afu ngombe lingine. Ndio waamini kabisa kama mke wangu mimi ananisikiza mimi mumewe. Mke wangu mimi Simba na wakwe zangu ni Simba. Ila mimi nimempata na mtoto wangu anaitwa Nabi mpaka sasa hivi na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Nimemwita jina la kocha wangu Nabi. Nimemzaa mwaka jana mwezi wa pili.
Nasri Nabi.
Nasri bin Nabi. Na nikamwambia mke wangu mimi kutokana na Nabi na miaka mitatu mfululizo, miaka minne mfululizo hajachukua ubingwa. Na yeye mpaka mwezi wa pili huu tunampata huyu Nabi. Tunachukua ajili ya kuchukua ubingwa tayari. Huyu nimuite Nabi. Mwanangu anaitwa Nabi. Iko siku yote Mungu atakwenda sema nitamleta hapa na Nabi atamshika. Namwacha kwanza akae mtoto akue kue, ajanjaruke, amuone hata jina lake ampe mkono akupokee, nitamleta hapa na nyewe wote mtakuwa mashuhuda, nitamwambia jamani nimemuona huyu. Huyu ndo pacha yake Nasoro bin Nabi. Tuombe uhai na usalama. Na mke wangu mimi nikamwambia mke wangu huyu na mimi namta jina la kocha yangu na akakubali. Na yeye Simba analia kabisa. Jana nimerudi nyumbani Simba alipofungwa kakasirika hata ugali sijapikiwa. Ila nikakaa chini nikambembeza mke wangu pia ugali na akanipikia, maisha mengine yote akaenda.
Nitakutafuta.
Inshallah shehe wangu.